Luka 2:1-7.
Luke chapter 2, verses 1 through 7. Now in those days a decree went out from Caesar Augustus that a census be taken of all the inhabited earth.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliandikwa hapo Kirenio alipokuwa mtawala wa Shamu.
This was the first census taken while Quirinius was governor of Syria. And everyone was on his way to register for the census, each to his own city.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Joseph also went up from Galilee, from the city of Nazareth in Judea, to the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and family of David, in order to register along with Mary, who was engaged to him and was with child.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni ukoo wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba.
While they were there, the days were completed for her to give birth.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
And she gave birth to her firstborn son, and she wrapped him in clothes and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo na watazamaji wote,
Dear brothers and sisters in Christ and viewing audiences, 2 Corinthians chapter 8 verse 9 says, "For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, so that you through his poverty might become rich."
Wakorintho wa pili 8:9 nasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
The rich Jesus suffered poverty to give us the blessings of riches.
Yesu aliyekuwa tajiri alisumbuka maskini, ndio kwamba tubarikiwe kuwa matajiri.
Men did not have poverty from the beginning.
Binadamu hawakuwa maskini kuanzia mwanzo.
When they were in the Garden of Eden, everything was abundant, and the ground produced rich fruits, so they could just eat from the trees.
Walipokuwa kwenye bustani ya Eden, kila kitu kilikuwa kwa wingi, na hata ardhi ilizaa matunda mengi, na wakakula kutoka kwenye miti.
But after Adam's fall, everything was cursed along with man, and the earth began to produce thorns and thistles, so that man could gain food by toil and sweat of their brow.
Lakini kutokana na dhambi ya Adamu, kila kitu kililaaniwa ikiwemo binadamu, na ardhi ikaanza kuzaa miiba na michongoma, hivi kwamba binadamu ndio kwamba ale ilibidi atoe jasho na kazi ya bidii.
The reason why mankind came to suffer from poverty is the curse that fell on them due to Adam's sin.
Sababu ya binadamu kuteseka umaskini ilitokana na laana iliyoanguka juu yetu kwa sababu ya dhambi ya Adamu.
Of course, being poor itself is not a sin, but it is still a part of the curse that fell on us due to Adam's sin.
Bila shaka kuwa maskini yenyewe si dhambi, lakini ni sehemu ya laana iliyotuangukia kutokana na dhambi ya Adamu.
Therefore, Jesus redeemed man from their poverty by living in poverty himself, so that we could live in riches.
Kwa hivyo Yesu alikomboa binadamu kutokana na umaskini kupitia yeye mwenyewe kuishi umaskini, ndio kwamba sisi tuishi katika utajiri.
Since poverty is not sin, our Lord did not have to shed his blood to redeem us from it.
Na kwa sababu umaskini si dhambi, Bwana wetu hakuhitaji kumwaga damu yake ndio kwamba atukomboe kutokana na dhambi ama umaskini, lakini aliishi maisha ya umaskini ndio kwamba atukomboe na umaskini.
Instead, our Lord was born and lived a life in poverty to redeem us from poverty. But if it's sin, there must be shedding of blood.
Lakini ingekuwa ni dhambi, ingelazimika umwagikaji wa damu.
The wages of sin is death, and only by blood sins can be forgiven.
Mshahara wa dhambi ni mauti, na ni kwa damu pekee dhambi zitasamehewa.
That is why our Lord, who had neither original sin nor self-committed sins, shed his precious blood.
Na ndio maana Bwana wetu ambaye hakuwa na dhambi asili ama ya kutenda alimwaga damu yake ya dhamana.
He wore the crown of thorns to forgive us of our sins committed in thoughts.
Alivikwa taji ya miiba tusamee dhambi zetu tunatenda kupitia mawazo, akapigwa misumari mikono na miguu, akawa uchi, akapigwa mwili wote, na akamwaga damu yake na maji yote mwilini kwa kuchomwa ubavuni mwake kwa mkuki.
He was nailed through hands and feet, was naked, and was whipped all over his body, and also shed all his water and blood by being pierced in his side to forgive us of all our sins.
Haya yote ni kwa ajili ya kusamehe dhambi zetu.
Dear brothers and sisters in Christ, but some people say it is not right to ask God for material blessings.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, lakini kuna watu wanasema si vizuri kumwomba Mungu baraka za kifedha.
But in the Bible, there are many promises that God will make us rich.
Lakini kwenye Biblia tunapata ahadi mingi za Mungu ya kwamba atatutajirisha.
Also, those who feared God and obeyed his words, such as Abraham, the patriarch of faith, Isaac, Jacob, Joseph, and Daniel, led abundant and blessed lives.
Na tena ambao wanamcha Mungu na kutii maneno yake kama Abrahamu baba wa imani, Isaka, Yakobo, Yusufu, Danieli, walioishi maisha ya kubarikiwa sana kwa wingi.
We should also be able to enjoy the blessing of riches by the grace of the Lord who has redeemed us from poverty.
Yafaa tuwe na uwezo wa kufurahia baraka za utajiri katika neema ya Bwana ambaye alitukomboa kutokana na umaskini.
We can give glory to God when we are rich enough.
Utakapokuwa tajiri ndipo utamtukuza Bwana Mungu.
If we say being poor, if you believe in Jesus Christ, you will receive blessings, then what will the listener say?
Kama kwa maskini unaambia mtu mwamini Yesu Kristo utapokea baraka, atakwambia nini?
He'll say, you receive blessings first.
We barikiwa kwanza. Ama tuseme uko mgonjwa unaambia mtu utaponywa utakapomkubali Bwana, atakwambia we ponywa kwanza.
If you say being sick, you will be healed when you accept the Lord, they will say, you can be healed first. So you cannot give glory to God.
Na hivi hautamtukuza Bwana Mungu.
Of course, we should not ask for our own desires, but only the glory of God.
Bila shaka tuombapo tusiombe tukitafuta kujaza tamaa zetu, ila kumtukuza Mungu pekee.
James chapter 4 verses 2 to 3 says, you do not have because you do not ask God.
Yakobo 4:2-3 inasema, hamna kitu kwa kuwa hamuombi, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu.
When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives, and you may spend what you get on your pleasures.
You ask with wrong motives for your desires.
Mnaomba ndio kwamba mujaze tamaa zenyu mbaya.
God does not give to his children because they ask to fulfill their wrong motives.
Mungu hajibu watoto wake ambao wanaomba kwa nia mbaya.
Then when lust has conceived, it gives birth to sin, and when sin is accomplished, it brings forth death.
Tamaa inapochukua mimba inazaa dhambi, dhambi ikikomaa inaleta mauti.
God does not give because asking without lust is the way of death.
Na Mungu hapeani baraka kwa sababu watu wanaomba kwa tamaa, na tamaa ni njia ya mauti.
That is why I always tell you to cast off all evil and come into spirit.
Na ndio maana kila wakati nawaambia muondoe kila aina ya uovu na muingie rohoni.
If you come into spirit and your soul is prosperous, everything will go well with you and you'll be healthy.
Ukaingia rohoni, nafsi yako itafanikiwa na kila kitu chako kitafanikiwa, utakuwa na afya.
But then does this mean you cannot receive blessings before you come into spirit?
Lakini sasa, je, inamaanisha kwamba utapokea baraka kabla kuingia rohoni?
Not at all. Although you are at the first, second, or the third level of faith, if you long for the spirit and are going into spirit, God gives you blessings.
Hapana. Hata uko kwenye ngazi ya kwanza, ya pili ama ya tatu ya imani, ukatamani ngazi ya roho na ujaribu uwezavyo kuingia rohoni, Mungu atakubariki.
He gives you strength to go into spirit along with blessings.
Atakupa nguvu ya kuingia rohoni pamoja na baraka.
If you go into spirit, blessings will be given very quickly.
Ukiingia rohoni, baraka zitakuja kwa haraka.
If you go into the whole spirit, the blessings will be even quicker and greater.
Ukiingia roho kamili, baraka zitakuja kwa kasi zaidi na kubwa zaidi.
If you have faith, how will you spend your money after you receive financial blessings?
Ukiwa na imani, utatumikisha aje pesa zako baada ya kubarikiwa kifedha?
You will not indulge in luxury, but help the orphans and widows, do missionary works, and build churches.
Hautajiingiza katika anasa, lakini utasaidia mayatima na wajane, kufanya kazi za kimishonari na hata kujenga makanisa.
You will use it for saving souls.
Utaitumia kuokoa nafsi na utamtukuza Bwana Mungu kwa kupokea baraka zaidi, na utatoa zaidi mbele za Mungu baada ya kubarikiwa.
You can give glory to God by receiving blessings, and you can offer back to God the blessings you received, so you can store more rewards in the kingdom of heaven.
Na hivyo utakuwa unajiwekezea thawabu mingi katika ufalme wa mbinguni.
Dear brothers and sisters in Christ, Matthew chapter 7 verses 7 to 11 says, Ask and it will be given to you.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, Mathayo 7:7-11 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango.
Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, he who seeks finds, and to him who knocks, the door will be opened.
Kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye kila atafutaye hupata, na kila bishaye hufunguliwa mlango.
Which of you, if his son asks for bread, will give him a stone?
Au ni nani miongoni mwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au mwanawe akimwomba samaki atampa nyoka?
Or if he asks for a fish, will give him a snake? If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him?
Ikiwa nyinyi basi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa vitu vizuri wale wamuombao?
There are many words of blessings in both Old and New Testaments.
Kuna maneno mengi ya baraka katika Agano la Kale na Agano Jipya.
Then did you keep those words in your mind?
Na sasa nauliza, je, umezitia akilini mwako?
You should keep them in your heart so that you know how to receive blessings.
Yafaa uzitie moyoni mwako, ndio kwamba ujue jinsi ya kubarikiwa.
For example, do you know ask and it will be given to you?
Kwa mfano, unajua ikisema omba utapewa, inamaanisha Mungu atakujibu ukiomba.
Yes, you do. God will give you when you ask and pray. Also seek and you'll find. Then what is to seek?
Tafuta utapata. Kutafuta ndio nini?
What do you have to seek?
Utatafuta nini?
What will be given?
Na ni nini hiyo utapewa?
You should know all these things.
Yafaa ujue mambo haya yote.
Knock on the door and it will open to you.
Bisha mlango na utafunguliwa mlango.
Then what kind of door do you have to knock?
Mlango gani twafaa kufungua?
A house gate?
Ni mlango wa ploti yenu?
What is the spiritual meaning of this door?
Maana ya kiroho ya mlango hapa ni nini?
Also, what will be open to us?
Na tena ni nini hiyo utafunguliwa?
You should know these things.
Yafaa mjue mambo haya yote.
Even if there are words of blessings, if you do not understand the meaning and contents, you cannot keep them.
Hata kama kuna maneno ya baraka, usipozielewa maana yake hautaweza kuzitunza.
That is why I feel sorry.
Ndio maana huwa nahuzunika.
How many of you will be able to answer?
Wangapi wenyu nikiwauliza mtajibu?
They are very easy words and you always listen to them.
Ni maneno rahisi sana, mmesikia mara mingi, lakini nikiuliza wachache sana kati yenu wataelezea vizuri.
But if I ask, there won't be many of you who can explain these things. God's words are all words of blessings for our spirits to be prosperous and to lead us to New Jerusalem.
Maneno ya Mungu yote ni maneno ya baraka kwa ajili ya nafsi zetu kufanikiwa na tena kutuongoza Yerusalemu mpya.
But many times we just forget right after you hear it.
Lakini mara mingi baada ya kusikia ni kusahau mara moja tu. Kama vile Zaburi isemavyo, yafaa utafakari neno la Mungu usiku na mchana.
As it says in Psalms, you meditate on the word of God day and night. If you meditate on the three messages you listen every week, like what the introduction, the main contents, and the conclusions were, and keep them in your heart every week, soon you will see through the spiritual realm and you will gain strength to go into spirit.
Ukatafakari jumbe tatu za kila wiki ambazo unasikia, kama vile utangulizi, ujumbe mwenyewe ama tamatisho la kila ujumbe, na uzitunze moyoni mwako kila wiki. Kwa haraka sana utapenya katika ulimwengu wa kiroho, utapokea nguvu kuingia ngazi ya roho.
You will understand what spirit is and how you can go into spirit more quickly.
Na utaelewa roho ni nini na jinsi gani utaingia rohoni kwa haraka.
Also, there are answers as to why you are sick and why you are not receiving blessings.
Na tena utapokea majibu ya mbona uko mgonjwa na mbona haupokei baraka.
In the Bible, there are rules and formulas for you to receive answers and blessings of wealth and health.
Ndani ya Biblia kuna sheria na formula za kupokea baraka na majibu kiafya na hata kifedha. Na hili neno ni Mungu mwenyewe.
This word is God.
Ikiwa nyinyi basi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenyu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa vitu vizuri wale wamwombao?
If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him? It goes without saying that parents want to give their children what they desire.
Na hatuwezi sahau ya kwamba wazazi wanataka kupea watoto wao chochote watakacho.
Are God the Father, who is full of love, also wants to give whatever his children ask with faith.
Baba wetu aliye juu mbinguni amejazwa na upendo, anataka kuwapa watoto wake chochote waombacho kwa imani.
But we cannot receive blessings just by asking God, "Father, bless me."
Lakini hatuwezi kupokea baraka kwa kusema tu Baba nibariki. Kuna masharti ya kutimiza.
There is a condition. For example, 3 John chapter 1 verse 2 says, "Beloved, I pray that in all respects you may prosper and be in good health, just as your soul prospers."
Kwa mfano, waraka wa 3 wa Yohana 1:2 inasema, mpendwa, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Most of you know this verse.
Wengi wenyu mnajua mstari huu.
You also know it is in the Bible.
Mnaijua vizuri, iko ndani ya Biblia.
Many of you must have memorized this verse.
Wengi wenyu haikosi mmeishika akilini.
Then, what should you do for you to be always prosperous, accomplishing things with unrestricted, smooth flow, and to be healthy?
Na sasa yafaa ufanye nini ndio kwamba ufanikiwe kila wakati na utimize mambo yote, baraka na hata uwe na afya?
As said, just as your soul prospers, your soul needs to prosper.
Kama vile isemavyo, kama vile tu nafsi yako itafanikiwa, nafsi yako inafaa ifanikiwe.
Then you should know what it means by your soul prospers.
Na yafaa ujue nafsi kufanikiwa inamaanisha nini.
You can search for the sermon tapes and listen to them.
Utafute kwenye jumbe mingi ambazo nimehubiri na usikilize.
Just to know what it means by your soul prospers, there is a 1-hour sermon.
Ndio kwamba ujue tu nafsi kufanikiwa inamaanisha nini. Kuna ujumbe wa dakika 60.
If I want to preach in detail, I have to explain it for many hours.
Na nikitaka kuhubiri kwa undani zaidi itanichukua masaa mengi.
So if you understand what it is for your soul to prosper and act according to it, you will be healthy and everything will go well with you.
Kwa hivyo ukataka kuelewa, ukaelewa nafsi yako kufanikiwa inamaanisha nini na utende kulingana nayo, utakuwa na afya na utafanikiwa kwa yote.
Here, the soul being well means recovering the lost image of God by living according to God's words and truth.
Na hapa nafsi kufanikiwa inamaanisha kurejesha mfano wa Mungu ambao tulipoteza na tuishi kulingana na neno la Mungu.
But in more detail, you should listen to a full 1-hour sermon.
Lakini kwa undani zaidi, sikiliza ujumbe huo wa dakika 60. Na tena Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2 nasema, baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata kama ukimtii Bwana Mungu wako.
Also, Deuteronomy chapter 28 verse 2 says, "All these blessings will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God." Those who obey God's words this way will be blessed whether they come in or go out.
Ambao wanatii maneno ya Mungu hivi watabarikiwa waingiapo waondokapo.
They will lend and borrow from none.
Watakopesha lakini hawatakopa kwa yeyote.
They will be the head but not the tail.
Watakuwa wa kichwa wala si wa mkia.
They will always be at the top, never at the bottom.
Watakuwa wa juu wala si wa chini. Wagalatia 6:7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Galatians chapter 6 verse 7 says, "Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows." If you try to reap without sowing, you are violating the law of God and mocking God.
Ukajaribu kuvuna bila kupanda, utakuwa unavunja torati ya Mungu na kumdhihaki Mungu.
When farmers farm, if they sow beans, they reap beans.
Wakati wakulima wanalima, akapanda maharagwe atavuna maharagwe, akapanda mchele atavuna mchele.
If they sow rice, they reap rice. Also, 2 Corinthians chapter 9 verses 6 to 7 says, remember this.
Wakorintho wa pili 9:6-7 inasema, kumbukeni kwamba yeyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu.
Whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. Each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
Kila mtu atoe kama anavyokusudiwa moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeyote atoaye kwa moyo mkunjufu.
Even if the farmer has 100 acres of land, if he sows in only 10 acres, he cannot reap more than that.
Hata mkulima akiwa na heka 100 ya shamba, akapanda tu kwenye heka 10, hatavuna zaidi ya hiyo.
Even if you have great faith, you will reap much by sowing much.
Hata ukiwa na imani kubwa, utavuna kwa kiasi ambacho umepanda.
If you sow little, you can reap only little.
Ukapanda kidogo, utavuna kidogo.
But God does not only give what we sow.
Lakini Mungu hatakupa tu ambacho umepanda pekee, atatupa kiasi cha kujazwa, kusukwasukwa, kumwagikia, na hata nafsi yetu inavyozidi kufanikiwa, tutabarikiwa mara 30, 60 na 100 zaidi.
He gives us pressed down, shaken together, and running over. And as our soul is prosperous, 30, 60, or 100 times more.
Na hata kama ilichukua muda mrefu kwetu kubarikiwa ama kuvuna, wakati wa kuvuna atatupa kiasi kingi zaidi kulingana na wakati ambao tumekuwa tukipanda.
Also, if He has us reap after a long time, He gives us much more for the same amount we have sown than He would have given back to us earlier. It is like a bean sprout grows very quickly, but expensive fruits or ginseng has to wait for a long time until it can be harvested.
Yani kama vile maharagwe yanapochipuka kwa haraka, lakini matunda ya bei kali ama mimea ya ginseng inakuwa ya kukuzwa kwa muda mrefu ndio kwamba iweze kuvunwa. Kwa sababu maharagwe hukua kwa haraka sana, bei yake ni rahisi, bei nafuu, yani bei rahisi.
Because bean sprouts grow very quickly, they're worth little. They are very cheap. Also, lettuce grows very quickly.
Na hata pia aina ya mboga ya kabeji inakuwa kwa haraka.
I had lettuce yesterday.
Jana nilikula aina ya kabeji, yalikuwa yamekuwa kwenye paa la nyumba yangu na hata kwenye nyumba yangu ya maombi kule Galilaya,
They were grown on the rooftop of my residence and also in the Galilee prayer house. They tasted similar.
na yalionja sawa sawa.
The fresh ones are more delicious, and old ones are not.
Ile mboga inakuwa fresh, ile mpya inakuwa ni tamu zaidi, lakini ile mzee haiko tamu.
When you go to the market, you should buy fresh ones.
Ukienda sokoni yafaa ununue mboga mpya, yani mboga fresh.
If they are
Kama imeshaharibika, imegeuza rangi na miti yake imeanza kuwa nyeupe, basi haitakuwa tamu.
They turn red and the stem becomes white. Then it is not delicious. In Galilee Prayer House too,
Kwenye nyumba yangu ya maombi ya Galilaya pia
lettuce grows very quickly.
kabeji inakuwa kwa haraka sana.
They come up and then they go bad quickly too.
Yanakuwa kwa haraka, lakini kuharibika pia ni kwa haraka.
So we should take them and eat them when they are fresh.
Kwa hivyo yafaa uzichukue na uzikule wakati bado ziko mbichi.
Those things like bean sprouts that grow quickly are cheap.
Na kama vile maharagwe inachipuka kwa haraka inakuwa ni ya bei rahisi, lakini mimea kama ginseng inakuwa ni bei kali kwa sababu inachukua muda mrefu kukua na kuvunwa.
Things like ginseng cost a lot because it takes many years to grow. Dear brothers and sisters in Christ, some people feel sorry that they do not have anything to sow before God even though they want to give.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, kuna watu ambao huhuzunika wanasema ya kwamba hata wanataka kumpa Mungu hawana cha kupanda.
But the rule that those who sow much will reap much is not about the amount or quantity of the offerings.
Lakini sheria ya kusema utavuna kiasi ambacho unapanda haihusiani na kiwango cha sadaka zetu.
It is not the money itself that God receives, but the aroma of our heart in it.
Si kusema pesa yenyewe ambayo Mungu anapokea, lakini Mungu anapokea manukato ya mioyo yetu ndani yake.
God knows exactly with what kind of heart we give to Him, with how much love and faith.
Mungu anajua hasa moyo gani ambayo tunafaa kutoa nayo kwake na kwa upendo kiasi gani na imani gani.
Mark chapter 12 talks about a widow who gave two small copper coins.
Marko 12 inazungumzia kuhusu mjane mmoja ambaye alitoa sarafu mbili pekee.
Jesus was looking at the people who were putting offerings into the treasury, and when he saw the widow who gave two small copper coins, he praised her that she gave more than all others.
Yesu alikuwa anatazama watu wakitoa sadaka zao kwenye hazina hekaluni. Alipomwona mjane ametoa sarafu mbili pekee, alimsifu akasema ametoa zaidi ya wengine wote.
He said,
Akasema wengine wote, yani wale matajiri wote, wametoa kutokana na ziada ya mali zao, lakini huyu mjane ametoa kutokana na umaskini wake, akaweka kila kitu alichokuwa nacho, hata kile alichohitaji kuishi.
They, namely all other rich people, all gave out of their wealth, but she, out of her poverty, put in everything, all she had to live on. So we can see that this widow gave so much when God looked at her heart.
Kwa hivyo tunaweza ona huyu mjane alitoa kiasi kubwa zaidi kulingana na jinsi Mungu alitazama moyo wake.
It was the case with the widow in Zarephath.
Na ni vile vile hata katika mjane wa Sarepta,
She cooked bread with a little bit of flour and oil she had and gave it to Elijah.
alipika mikate kwa unga mdogo na mafuta yaliyobakia akampa Eliya, na ilikuwa ni kidogo sana kimwili, lakini ilikuwa ni kubwa sana kama maisha yake, kwa sababu alikuwa anapitia muda mrefu wa ukame.
This was very minor in a physical sense, but it was as great as her life itself, since she was going through a severe long drought. She couldn't change this food with gold.
Hangeweza kubadilisha hiyo chakula na dhahabu, lakini Mungu alipokea sadaka yake na akambariki na mwanawe.
God received this offering gladly and blessed her and her son so that their food did not run out until the drought was over.
Hata chakula ambacho alipata haikukwisha mpaka ukame ulipokwisha.
If you remember that God receives not the amount of your offering, but the aroma of your heart contained in it, you cannot say, I am so poor that I don't have anything to sow.
Ukakumbuka ya kwamba Mungu anapokea si kiasi cha sadaka, lakini moyo wako, manukato ya moyo wako. Hautasema ya kwamba ati niko maskini sana, siwezi toa chochote, sina cha kutoa, cha kupanda.
There are many testimonies of our members who have received blessings after offering to God with all their heart.
Kuna ushuhuda mwingi wa washirika wetu ambao wamepokea baraka baada ya kutoa sadaka kwa mioyo yao yote.
Some of them had to rely on charity works for some time, but later they received so much in blessing that they now offer millions of won in tithes.
Wengine wamekuwa wakiishi tu kwa misaada kwa muda tu, lakini baadaye walipokea baraka kubwa sana kiasi ya kwamba walitoa fungu la 10 ya mamilioni ya shilingi za Korea.
One whom I know,
Mwingine ambaye namjua amekuwa akipokea misaada kutoka kanisani kwa muda wa mwaka mmoja, lakini sasa Mungu alifungua njia zake za baraka, akabarikiwa, anatoa fungu la 10 mamilioni ya shilingi za Korea.
he received monetary help from the church for 1 year. But now God opened the way of blessings for him, so he can now offer millions of won in tithes.
Na tena kuna mwingine ambaye amekuwa akipokea misaada ya kanisa pia, na wakati mwingine hata na pesa za usafiri, lakini Mungu ameanza kumbariki na sasa anatoa fungu la 10 zaidi ya milioni 1 kama fungu la 10.
Also, there is another one who received the same help, sometimes having no money for transportation. But now God began to bless him, and now he can offer more than 1 million won in tithe. When they sowed with all their faith and strength, even in difficult situations, God opened the way of blessings wondrously.
Na wanapopanda kwa imani yao yote, hata katika hali ngumu, Mungu anafungua njia zao za baraka kiajabu.
It was the case with me too.
Ilikuwa ni vile vile kwangu pia mimi, na nashangaa nani ni maskini zaidi ya vile nilikuwa kabla niokoke.
I wonder who is now poorer than when I just accepted the Lord. When my wife and I were together, we could only pay off our interest.
Wakati mke wangu tulikuwa pamoja na yeye, hata tungeweza kulipa deni zote, hatungewazia hata kulipa deni yote.
We could not even think of paying back the principal. Just as God fed Elijah through a crow,
Kama vile tu Mungu alimlisha Eliya kupitia kunguru, vile vile kabla na baada ya kuponywa
before and right after I was healed, I did not have anything.
sikuwa na chochote, sikuwa na nguvu ya kutosha.
I was not fully strong enough. And sometimes my wife's elder sister
Na wakati mwingine dada ya mke wangu alikuwa anakuja nyumbani anatuachia pesa fulani ya kutumia, wakati mwingine 5,000, 10,000 shilingi za Korea wakati huo.
came and left some money with us. Sometimes 5,000 or 10,000 won at that time. She had pity on us.
Juu alikuwa anatuhurumia sana. Kwa hivyo wakati sikuwa na nguvu hivi, Mungu mwenyewe alinilisha kwa njia kama hiyo.
When I was not strong enough, God fed me that way.
Kwa hivyo sikukosa hata mlo mmoja.
So I never skipped a meal. Then I see God bless the person who sowed like that.
Alafu nikaona jinsi Mungu anabariki watu kama wale ambao walipanda kwa namna hiyo.
Now She serves the church as a leader, being a senior deaconess, and all her family members are saved.
Na sasa yule anatumika kanisani kama kiongozi, senior deaconess, na familia yake yote imeokolewa.
Some testify that they offered their monthly income as devotional service offering,
Wengine wanashuhudia kwamba wakati walitoa mshahara wao wote kama devotional service offering,
and they had double of that amount as income the next month.
mwezi uliofuata walibarikiwa mshahara maradufu.
There are some others who sold their real estate, often at a much higher price than the market price, which had not been sold for a long time.
Na kuna wengine ambao waliuza hata ploti zao hata kwa bei kubwa zaidi kuliko bei ya sokoni ya kawaida baada ya muda mrefu.
Of course, he does not only give material blessings because you sow money.
Bila shaka Mungu hatupi tu baraka za kifedha tu juu tulipanda kwa fedha.
Even if he does not give you materially, the true blessing is the blessing of your soul.
Hata asipotupa baraka za kifedha, baraka ya kweli ni baraka ya nafsi yako.
Because if your soul is well, everything will go well with you and you will be healthy.
Juu nafsi yako ikifanikiwa, kila kitu kitafanikiwa na utakuwa na afya.
Cornelius, who feared God and helped the poor very much, being a Gentile, received the blessing of his family's salvation through Peter the Apostle.
Kornelio alimcha Mungu, alisaidia maskini sana hata akiwa mtu wa mataifa. Alipokea baraka ya familia yake kuokolewa kupitia Mtume Petro.
A woman called Dorcas, who did many good works and charity works, died, but was brought back to life by prayer.
Mwanamke aitwaye Dorcas alitenda mema mengi na kusaidia watu. Alikufa, lakini kupitia maombi alirejeshewa uhai.
Both spiritual and material blessings are bestowed through Jesus Christ, not only on this kind of people, but also on everybody who sows with faith.
Baraka za kifedha na kiroho zote zinapatikana kupitia Yesu Kristo, si tu kwa watu wa aina hii, lakini kwa yeyote ambaye atapanda kwa imani.
I will conclude the message, dear brothers and sisters in Christ, viewing audiences.
Hebu nitamatishe ujumbe huu, ndugu zangu wapendwa katika Kristo na watazamaji.
Today, I told you about the providence of Jesus being laid in a manger and going through poverty.
Leo hii ama wiki hii nimeelezea kusudi la Yesu kulazwa horini na kupitia umaskini.
The reason why Jesus, the Son of the Almighty God, was born in a stable and laid in a manger meant for animals is that he became the food of life to the mankind who is no different than animals.
Sababu ya Yesu mwana wa Mungu Mwenyezi kuzaliwa zizini na kulazwa horini ambayo ni ya wanyama ilikuwa ni kufanyika chakula cha uzima kwa binadamu ambao hawakuwa na tofauti yote na wanyama.
By this grace of Jesus, we can fear God and keep his commandments so that we can live as a man.
Kwa neema hii ya Yesu tukamcha Mungu na tutunze amri zake, tunaweza kuishi kama binadamu.
I am so grateful that after I accepted God and the Lord, I came to know the truth and live the life as a man.
Nashukuru sana baada ya kumpokea na kumkubali Mungu na Bwana wetu, nikafika kujua kweli na nikaishi kama binadamu kamili.
Had I not known this truth or accepted our Lord, I would have lived just like the worldly people.
Kama singejua ukweli huu ama kukubali Bwana wetu, ningeishi tu kama binadamu wa dunia kama tu wengine.
I would have got angry and would have been filled with dirty and evil feelings in my heart.
Ningekuwa nakasirika, ningekuwa najazwa na maovu machafu ama hisia za ubaya moyoni mwangu.
But our God and the Lord let me cast off all those things.
Lakini Bwana wetu, Mungu wetu alinisaidia nikayaondoa yote moyoni mwangu.
The word of truth and life made me born again and changed me to make what I am today.
Neno la kweli na la uzima likanifanya upya, likanibadilisha nikawa jinsi nilivyo leo hii.
Also, the reason why Jesus, the master of all things, led a poor life on this earth was to make us rich.
Na tena sababu ya Yesu, Bwana wa vyote, kuishi maisha ya umaskini hapa duniani ni kutufanya sisi tuwe matajiri.
I hope you will realize this providence, recover the whole duty of man, and dwell within the grace of the Lord who redeemed us from poverty.
Kwa hivyo natumai utatambua toleo hili, urejeshe jukumu lako kama binadamu, uishi katika neema ya Bwana aliyetukomboa kutokana na umaskini.
I pray in the name of the Lord that you will receive both spiritual and material blessings and give glory to God greatly.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba utapokea baraka za kifedha na za kiroho pamoja na umtukuze Bwana Mungu kwa ukuu.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television. Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world. Give each of them the faith by which they can believe and drive out all the power of negative thoughts and doubts. Drive out all trials and sufferings. Scorch by the fire of the Holy Spirit and cleanse with the blood of our Lord from head to toe the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells. Manifest the most high part of creation. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away. All contagious diseases go away. All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened. Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation.
May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 불어 시험받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 능력으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well. May the blind receive sight.
소경은 눈을 뜨며 희머버리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit. Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.